Nani alipiga picha Shiro akimeza dawa za ukimwi?
Ni Okari kwa nyumba ya
Okari.
Mama.
Daisy December last year. Thank you.
Kwanza wacha hivyo. Okari alisema wewe sikiza Roch.
Alafu yeye ndo anajifanya ati kupuliza huko.
Okari alisema alipiga kwa nyumba yangu panya. Alisema hivyo.
Unaona nyoka hii? Hii ndio nyoka hii majirani, fukuza nyoka. Okari shetani, Okari shetani, tok tok. Unaona sasa? Ulimpigaje mgonjwa picha ya siri akimeza dawa? Ulikuwa unapeleka wapi? Ndio maana JB anajua mambo mengi.
Actually BK kidogo nimeona one of the people alikuwa na support ile pande ingine, walikuwa mpaka wanaingilia nani Sandra.
Funguka.
You guys, kabla muingilie maneno mnafaa mjue chanzo. Chanzo hii kitu imetokeza jitokeza vizuri kabisa. Mambo hayakutoka hapa, hakuna jina lilitajwa hapa. Mmesikia majina yalitajwa.
Na kwa nini?
Inafaa ibaki hivyo.
Very.
Na Okari, we know you are here. Okari, we know you are here. Hauko huku kwingine because I'm there. We know you are here. What you are doing is not right.
Yuko hapa.
You cannot be doing this and expect to... It is not right. You need to be a good friend to your friends. Wacha hii mambo ya tunakuanisha huku kisha uenda unawapaka mafuta huku huku unatuma lion ya kupakana mafuta, yet you are, this is not right. Unafanya Sandra na buliwa huko, yet hakutaja jina lolote.
Anafanya Sandra anakuwa crucified for no reason, and I think she's the one who even called Shiro, ndo Shiro akuje sema ni Sandra.
Yeah, it's not right.
It's not even Shiro didn't even know about it.
Not right. It's not right.
Na wenye wanauliza mbona Daisy alikuwa kwa Ati, nilienda kwa Ati because walitaja Daisy na Sandra.
Yeah.
Na nilikuwa huko by the way.
And I was like, no.
Nilikuwa huko ukiongea nimesikia kila kitu, hujafanya kibaya.
Mimi I said na nilisema I never had Sandra. Mimi nikiendaga kabisa nikitaka kuchamba mtu nitamchamba because I had the names. Na Sandra akiongea jina ningemwambia no, Sandra, you are doing wrong. Unajua Shiro alipigwa maneno because walisema nini Sandra aliongea. Sandra did not say that, Shiro. Excuse me, Shiro.
Ni venye alipewa message na Okari. That's how it is. Na hata there is no even recording where Sandra spoke about it. If anything, the one who's supposed to be crucified ni Okari.
Mimi I'm going to tell you, mimi chenye nilikuja kujua sahii mpaka leo ndio nimeprove completely 100%. Nimepeanga Okari four times chances. I'm not going to lie. Nilimuona kwa JB. JB ali shout out akasema nimeambiwa na Okari Daisy anapitia maneno mengi. Alipata ajali and that is something that happened to me na I talked to Okari. Na nikaongelesha watu wawili peke yao. Be the one na Okari because I thought Okari is my friend. Na nikasikia hizo story kwa Okari. Yeah? Kutoka through JB. Nikasema ah, maybe and let me leave it. Unaona? Nikaachana nayo. It's not a joke. Okari, you have been sengenyering us all over. Kwanza wewe mwenyewe uliambianga na nini? Wewe mwenyewe unajua kwa nini walikuwa na meet mpaka kwa hoteli. Huyu Okari walimitingi na JB kwa hoteli. Wakanyongana huko kwa hoteli. Hizo sijui problems. So mlikuwa mnasengenya, you sengenya people who really truly love you. Mimi leo ni mchambe, sijui ni mchambe Okari. I'm going to chamba this Okari, na ukitaka uende ufungue chai unifungulie chai. Okari alikuwa Kenya. Okari by then ni Mjerumani. Okay, it's true. Ni Mjerumani. She has a passport in Germany. Okari alienda Kenya, ako na business Kenya. Okari anatuambianga I'm rich, I'm rich. By the way, I hope the lions you have been sending you pay the credits. Alienda Kenya. Sijui niongee niongee. Sasa inakuwa mnafiki because that Okari has been mnafiki to me. Nitaongea.
Sasa msema kweli mpenzi wa Mungu hapo.
Wewe Okari amekuwa mnafiki kwangu. Let me tell you. Say.
Nikuulize Desi, kwa nini Okari apate muda wa kumpiga picha mgonjwa akimeza dawa zake za ukimwi? Hiyo picha akatuma kwa je, shida yake ilikuwa ni nini?
Alafu Boscan, kitu ingine najua uko wanatusikiza. Kuki, tumeshinda tukisema hapa hakuna mtu alimtaja Shiro. Ni Okari alipeleka umbea. Wacha kusema sijui Sandra sijui kwani nani Shiro alimpatia Sandra ruhusa ya kuja kumwanika hapa. Sandra hajaanika mtu, hajasema mtu jina. Kuki, fuatilia umbea vizuri tafadhali, na kuomba.
Mimi nataka kuanika rafiki yangu na sijai naanika leo na ni mwisho iishe. Wewe Okari, you have done a lot of you harmed me as your friend na nimekuwa nikikuprotect. Hata ukichambwa na Midhawana napigia Midhawana namwambia wachana na Okari. Ukichambwa Midhawana amekuchamba mara mingi. Nakwambiaga tu wachana na Midhawana. She doesn't mean it. Hakuja adanganye. He?
Alisema yeye ni daktari. Ni nurse.
Akakuja huyu.